Katika mradi huu nimepata mafanikio, nimejifunza vitu vingi kwa sababu nimeingia katika training za kujifunza kuandaa miradi ambayo hapa nilijua kumbe mradi unaandaliwa vipi na concept paper sasa hivi na wafadhili sasa hivi wameegemea vipi. Kwa hiyo hapo nimejifunza au nimepata nini kama hiyo hapo, lakini changamoto bado zipo katika ofisi zetu za asasi za kiraia ambazo kwanza ni hawa viongozi bado hawana ule mwamko wa kufanya vipi wafanye au vipi waongoze hawa watu waliokuwa wako na zile taaluma waliokuwa na program professional mbalimbali watumieje, kama mtu wa fedha anatakiwa aweje na awe na sifa gani, na mtu wa documentation sasa hivi wamezipoteza nyingi, pengine hawaweki documentation, lakini katika miradi sasa hivi mtu kwanza anakuja fanyiwa pre-survey, akija akifanyiwa pre-survey, kwa hiyo documentation zile zinatakiwa ziwepo, lakini zinakuwa hazionekani. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo, lakini pia kuna mafanikio tuliyoyapata kwa sababu tumepata mafanikio ya kujuana na asasi mbalimbali na tumeshiriki semina mbalimbali ambazo hapa tumepanua, yani tumepanua ile relationship na interaction ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumepata kufanikisha na tumepata kuonekana pia. Kwa hiyo kwa mie nimefikia hapo.
Wito wako kwa ANGOZA na Foundation?
Wito wangu kwa ANGOZA na Foundation, waendelee kufanya na ili kuendelea na ili zoezi, kwa sababu vijana watawapublish vijana na zile asasi za kiraia, mwisho wataona kumbe tunatakiwa tu change katika kuchagua vijana walio na uwezo badala ya kuchagua na wale vijana waliokuwa hawana ule uwezo wa kutenda kazi katika zile ofisi, ambayo hizi ndio zinazoleta migongano katika ofisi, kwa sababu mtu hajui majukumu yake, hajui kuinteract na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni chanzo cha matatizo. Kwa upande wangu naona ndo hayo.
Mimi kwa majina naitwa Ali Ramadhan Hamis.
Ndio.
Ni volunteer wa ANGOZA katika taasisi ya Jukamkum Pemba.
Kupitia hii programu kwanza umejifunza nini na mafanikio gani hasa umepata kwenye hii?
Yani actually yako mafanikio mengi na mafunzo mengi.
Ndio.
Kwa mimi kama pale nikiwa ni project officer au planning officer, nimejifunza vitu vingi. Kwanza ni kupractice ile knowledge ambayo niliwahi kuipata darasani, lakini nikaweza kuipractice kwa vitendo. Kwa mfano kama masuala ya concept write up, full proposal, lakini mambo ya strategic planning yote nimejifunza hayo, work planning, actually ni vitu vingi.
Matarajio yako ni nini baada ya huu mradi kumalizika? Na tumeona leo kama ni dalili ya kufunga hivi, yani nafikia mwisho.
For me binafsi, dira yangu ni kuweza ku open consultation firms kuhusiana na masuala ya project planning, na kwa hichi nilichokipata hapa na nafikiria naweza nikafikia hilo malengo, kwa sababu kikubwa zaidi nilichokipata ni kuweza kukutana na wale customers wa kile ambacho nakitarajia kukifanya, kwa sababu apart na ile jumuiya ambayo nilikuwa naifanyia kazi, lakini pia nimeweza ku contact na watu wengine kwenye taasisi nyingine na nilishawahi kufanya kazi zao kwa kupitia programu hii. Kwa mfano kama Kuhawa, kuna watu wa Juka Vipi na taasisi nyingine niliwahi kuandikia full proposal na nyingine zimepita. Kwa hiyo nafikiria ni fursa nzuri ya kunikutanisha na hao customers kwa ajili ya kufikia katika hizo ndoto zangu.
Ushauri wako kwa volunteer ambao watakuja baadaye?
Ushauri wangu ni kwamba wachukulie programs ina umuhimu mkubwa na waweze kuchange zile mindset zao kwamba ajira ni lazima tuweko serikalini tu, lakini taasisi binafsi pia na civil society zinazo hizo fursa za kuleta maendeleo kwa watu binafsi, lakini na kwa jamii nzima.